Hii ni ToTV na mimi ni SALOMEMLAY. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA, Mhandisi Benedict B. Ndomba, akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, ameeleza utekelezaji wa majukumu ya Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA. Matumizi ya teknolojia na huduma kwa taasisi za serikali, majukumu yao ikiwa ni pamoja na kuratibu, kukuza na kusimamia sera na kanuni. Wamejikita katika misingi mbalimbali ikiwemo uadilifu, ubunifu, weledi pamoja na kufanya kazi kwa pamoja. Vilevile wamefanikiwa kujenga mifumo ya miundombinu ya kisekta ikiwemo barua pepe, e-office na kuweza kupunguza matumizi ya karatasi. Amezungumzia maeneo yaliyopewa kipaumbele katika utekelezaji ikiwa ni pamoja na kusimamia sheria, kanuni na miongozo, kutathmini hali ya usalama wa mifumo, kuunganisha mifumo ya umma kwa serikali, kuendeleza ubunifu, kujenga mifumo sekta pamoja na kupanua uwezo wa eGA. Pamoja na hayo, amesema ndani ya miezi miwili wataanzisha mfumo uitwao Tausi, mfumo ambao utaomba control number wewe mwenyewe.
Naitwa Benedict Ndomba, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ifuatayo ni taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Mamlaka ya Serikali Mtandao hadi Januari 2023. Ndugu wanahabari, Serikali mtandao ni matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika utendaji kazi wa taasisi za umma na utoaji wa huduma kwa wananchi. Lengo la serikali mtandao ni kuongeza ufanisi wa utendaji kazi katika taasisi za umma pamoja na kuboresha utoaji wa huduma kwa umma ili huduma hizo zipatikane kwa urahisi, haraka na kwa gharama nafuu kupitia TEHAMA. Ndugu wanahabari, Mamlaka ya Serikali Mtandao au eGA ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa sheria ya Serikali Mtandao namba 10 ya mwaka 2019 ikiwa na majukumu ya kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao pamoja na kusimamia uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao katika taasisi za umma. Hivyo basi, Mamlaka ya Serikali Mtandao ndiyo yenye dhamana ya kusimamia serikali mtandao nchini. Ndugu wanahabari, mamlaka imekuwa ikitekeleza jitihada mbalimbali za serikali mtandao katika taasisi za umma tangu kuanzishwa kwake mwaka 2012. Awali taasisi hii ilijulikana kama Wakala ya Serikali Mtandao, na baada ya kutungwa kwa sheria ya Serikali Mtandao namba 10 ya mwaka 2019 ilipewa hadhi ya mamlaka. Ndugu wanahabari, mamlaka imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia misingi yake mikuu sita ambayo ni uadilifu, ubunifu, kuthamini wateja, kufanya kazi kwa pamoja, ushirikiano na weledi. Utekelezaji wa majukumu ya mamlaka ni kama ifuatavyo. Imegawanywa kwenye maeneo manane. La kwanza, kusimamia utekelezaji na uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango, taratibu na miongozo ya serikali mtandao kwa kutengeneza miongozo na viwango vya serikali mtandao ambavyo vinapatikana kwenye tovuti ya mamlaka na kufuatilia utekelezaji wake. Eneo la pili ni kupitia na kupitisha miradi ya TEHAMA ya taasisi za umma. Katika kipindi hiki miradi 340 imepitishwa na imepitiwa na kupitishwa. Eneo la tatu ni kuzijengea uwezo taasisi za umma kutekeleza jitihada za serikali mtandao. Taasisi mbalimbali za umma zimewezeshwa kutekeleza jitihada za serikali mtandao kwa kutoa mafunzo mbalimbali kama vile usimamizi wa mtandao wa mawasiliano wa serikali kwa taasisi 240, kutoa mafunzo ya mfumo wa barua pepe kwa taasisi 611, Kutoa mafunzo ya usimamizi wa tovuti kwa taasisi 492 na mafunzo mengine mbalimbali yanayoendana na matumizi ya serikali mtandao. Eneo la nne ni kushirikiana na wadau wa utekelezaji wa serikali mtandao. Mamlaka inashirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, zikiwemo taasisi za elimu ya juu na utafiti, sekta binafsi, pamoja na kuandaa vikao vya mwaka vya serikali mtandao ili kuwakutanisha wadau mbalimbali, ambapo katika kikao cha kazi kilichofanyika Februari mwaka huu, jumla ya washiriki 1624 walihudhuria, ambao ni wakuu wa taasisi za umma kutoka kwenye makampuni binafsi, wataalamu wa TEHAMA na watumiaji wa TEHAMA katika taasisi za umma. Aidha, mamlaka inashirikiana na wakala ya serikali mtandao Zanzibar kwa lengo la kuhakikisha serikali mtandao inaimarika kote bara na visiwani. Kupitia ushirikiano huu, mifumo kadhaa imeboreshwa na inatumiwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mifumo hii ni pamoja na mfumo wa barua pepe wa serikalini, mfumo wa masijala, mfumo wa malipo Zanzibar, Zanmalipo, mfumo wa ajira Zan Ajira, e-wawakilishi na mfumo wa ankara za maji, Maji IS, kwa ajili ya mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA. Pia mamlaka inashirikiana na wakala ya serikali mtandao Zanzibar katika utoaji wa huduma ya miundombinu ya serikali mtandao. Eneo la tano ni kutoa ushauri wa kiufundi kwa taasisi za umma katika utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao na matumizi sahihi na salama ya huduma za serikali mtandao. Eneo la sita ni kukagua, kupitia, kutathmini na kushauri kuhusu hali ya usalama wa mifumo na miundombinu ya TEHAMA ya serikali na taasisi za umma, ambapo mamlaka inafanya tathmini mbalimbali za usalama wa mifumo na miundombinu ya TEHAMA. Imetambua matishio ya kiusalama mitandaoni na kuainisha hatua za kuchukua ili kukabiliana nayo. Imeandaa ripoti za usalama wa mifumo ya TEHAMA ya taasisi za umma na kuifuatilia utekelezaji wake. Imetoa mafunzo mbalimbali kwa taasisi za umma kuhusu usalama wa mitandao na imeandaa na kutoa miongozo ya kiufundi ya usalama wa mifumo ya TEHAMA. Pia tunafuatilia kuona kwamba miongozo hiyo inatekelezwa na taasisi husika. Eneo la saba ni kufanya shughuli za utafiti, ubunifu na kutoa mafunzo ya huduma za serikali mtandao. Mamlaka inaratibu tafiti mbalimbali za maendeleo ya jitihada za serikali mtandao na kubuni mifumo inayoendana na mahitaji yetu na itakayosaidia kuboresha utendaji kazi katika taasisi za umma na utoaji wa huduma kwa umma, pamoja na kujengea uwezo na kukuza vipaji vya vijana wa Kitanzania katika eneo la serikali mtandao. Eneo la nane ambalo litakuwa refu kidogo ni kujenga mifumo na miundombinu shirikishi ya kisekta na ya kitaasisi kwa ajili ya kuboresha utoaji huduma kwa wananchi. Ndugu wanahabari, mamlaka imeendelea kusanifu, kujenga na kusimamia uendeshaji wa mifumo tumizi inayotumiwa katika taasisi za umma kwa pamoja kwa ajili ya kutolea huduma kwa wananchi. Baadhi ya mifumo hiyo ni pamoja na: sehemu ya kwanza nitaelezea ile mifumo shirikishi ya pamoja ambayo taasisi za umma zinatumia pamoja, na eneo la pili ni ile mifumo ya kitaasisi ambayo pia inatoa huduma mpaka wananchi. Kwa kwenye eneo la kwanza ya mifumo shirikishi ambazo taasisi mbalimbali za umma zinatumia kwa pamoja ni pamoja na mfumo wa barua pepe serikalini au government mailing system. Mfumo huu unaziwezesha taasisi za umma kuwasiliana na kubadilishana taarifa kwa usalama, haraka na kwa gharama nafuu, ambapo jumla ya taasisi 616 zinatumia mfumo huu. Mfumo wa ofisi mtandao au e-office, jumla ya taasisi 200 zinatumia mfumo huu. Aidha, mfumo wa e-office mbali na kurahisisha utendaji kazi katika taasisi za umma, pia umesaidia kupunguza matumizi ya karatasi na kwa upande mwingine umesaidia kutunza mazingira na kuokoa fedha za serikali. Mfumo mwingine shirikishi ni mfumo wa utoaji huduma za serikali kwa njia ya simu za mkononi au tunaita mGov. Mfumo wa mGov umeunganishwa na watoa huduma wote wa simu za mkononi nchini Tanzania. Kwa hiyo hapa kuna ushirikiano na sekta binafsi wa moja kwa moja. Hadi sasa taasisi zaidi ya 275 zimeunganishwa na zinatoa huduma kwa wananchi kupitia simu za mkononi. Baadhi ya huduma hizo ni pamoja na jumbe fupi, yani SMS za ununuzi wa luku, SMS za malipo serikalini zile za GPG, ankara za maji, malipo ya ardhi na zile notification nyingine zinazotoka serikalini. Mfumo mwingine shirikishi ni mfumo wa kubadilishanaji taarifa serikalini au Government Enterprise Service Bus. Mfumo huu unawezesha mifumo mbalimbali ya serikali kuwasiliana na kubadilishana taarifa. Taasisi zaidi ya 50 zimeshaunganishwa na zimewezeshwa mifumo ya kubadilishana taarifa. Nitoe wito kwa taasisi za umma ambazo hazijaunganishwa au hazijaunga mifumo yake katika mfumo huu kuunganisha ili ziweze kubadilishana taarifa na taasisi nyingine pale inapohitajika. Mfumo huu uko tayari na umeshaanza kufanya kazi, na ile mifumo taasisi zile kubwa ambazo watu wengi wanaleta taarifa zao tayari wameshaunganishwa, ikiwa na maana kama BRELA, NIDA, mfumo wa payroll ya serikali, NECTA, wote wako tayari. Mfumo mwingine ni mfumo wa e-mikutano. Mfumo huu unaziwezesha taasisi za umma kufanya vikao na mikutano kwa njia ya mtandao, na hadi kufikia Januari 2023 taasisi 192 zimekuwa zinatumia mfumo huu kuendesha mikutano yake mbalimbali. Ndugu wanahabari, mamlaka kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za umma imefanikiwa kutengeneza mifumo mbalimbali ya kisekta inayotumika katika taasisi hizo na kutoa huduma kwa wananchi. Baadhi ya mifumo hiyo ni pamoja na: kwanza, mfumo wa ukusanyaji wa malipo ya serikali kielektroniki GEPG. Huu umetengenezwa na mamlaka kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango. Mfumo huu unaimarisha uwazi na udhibiti katika ukusanyaji mapato ya serikali. Kupitia mfumo huu, serikali inao uwezo wa kufahamu mapato yanayoingia kila siku. Mpaka sasa kuna taasisi na vituo vya kutolea huduma 948 ambavyo tayari vimeshajiunga na mfumo huu. Mfumo mwingine wa kitaasisi ni mfumo wa pamoja wa utoaji ankara kwa mamlaka za maji nchini, Maji IS. Mfumo huu umetengenezwa na mamlaka kwa kushirikiana na Wizara ya Maji. Mfumo huu unarahisisha uendeshaji na usimamizi wa shughuli za mamlaka za maji na bodi za maji za mabonde nchini Tanzania. Mamlaka za maji 94 zimeunganishwa kwenye mfumo na matumizi yanaendelea. Mfumo mwingine ni mfumo wa pamoja wa uondoshaji wa shehena maeneo ya forodha, Tanzania Electronic Single Window System. Umetengenezwa na mamlaka kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, pamoja na taasisi mbalimbali za udhibiti wa shughuli za forodha. Mfumo huu umelenga kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Mpaka sasa unatumiwa na zaidi ya mawakala wa forodha 800 na unaendelea kutanuliwa ili uweze kuanza kutumika vizuri zaidi bandarini. Lakini hawa upande wa TRA tayari wanatumia mawakala hawa wa forodha 800. Mfumo mwingine ni wa bunge mtandao. Wote tunafahamu sasa bunge hawana makaratasi tena. Mfumo huu umetengenezwa na mamlaka kwa kushirikiana na ofisi ya Bunge. Mfumo huu hutumika kuendesha shughuli za bunge na kuhifadhi taarifa za bunge kama vile miswada ya sheria, hotuba, kumbukumbu za vikao vinavyofanyika katika vipindi vya bunge, kanzidata ya waheshimiwa wabunge na majimbo wanayowakilisha. Mfumo huu umewezesha kupunguza kwa kiasi kikubwa sana matumizi ya karatasi bungeni na kwenye baraza la wawakilishi, hivyo kupunguza gharama za uendeshaji kwa serikali. Mfumo wa e-mrejesho huu umetengenezwa na mamlaka kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mfumo huu unawawezesha wananchi kuwasiliana moja kwa moja na taasisi ya umma kwa njia ya kidijitali ili kuwasilisha maoni, mapendekezo, maulizo, pongezi au malalamiko yao sambamba na kufuatilia utekelezaji wake ndani ya taasisi husika kupitia emrejesho.gov.go.tz au kwa kupitia application ya e-mrejesho kwenye simu janja au simu ya kawaida kupitia nyota 152 nyota 00 alama ya reli, halafu unachagua 9 alafu unachagua 2. Baada hapo unaendelea na maelekezo. Mfumo Mfumo huu tayari unatumiwa na taasisi 398 na zinapokea malalamiko kutoka kwa wananchi. Mfumo mwingine wa kisekta ni mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika. Huu umetengenezwa na mamlaka kwa kushirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini. Mfumo huu unarahisisha ukaguzi, usimamizi na uendeshaji wa vyama vya ushirika ili kuongeza ufanisi, uwazi na uwajibikaji utakaoboresha utendaji na kuchochea mabadiliko ya kiuchumi. Mikoa 26 imeunganishwa na vyama vya ushirika zaidi ya 3740 vimeandikishwa kwenye mfumo na utendaji na usimamizi wake unaendelea chini ya usimamizi wa Wizara ya Kilimo na Tume ya Ushirika. Mfumo mwingine ni wa uendeshaji shughuli za wakala wa ununuzi serikalini, yani GPSA. Huu umetengenezwa mamlaka kwa kushirikiana na wakala wa huduma za ununuzi serikalini GPSA. Mfumo huu unarahisisha uendeshaji na usimamizi wa shughuli za wakala. Pia unazowezesha taasisi kupata huduma za ununuzi wa vifaa, hii ina maana hata wale wafanyabiashara binafsi, mafuta na magari kutoka kwa wakala, pamoja na huduma za ugomboaji na uondoshaji wa mizigo. Ndugu wanahabari, mfumo huu umewezesha sasa hivi madereva wetu wanapata token za matumizi ya mafuta ya magari ya serikali, na serikali wakati wote inaweza kujua matumizi ya mafuta yakoje na gari gani inatumia sana au taasisi gani inatumia sana kutoka kwenye mfumo huu. Mfumo mwingine ni ile ambayo inahusiana na usanifu na ujenzi wa tovuti katika taasisi za umma. Mamlaka imesanifu na kutengeneza tovuti zaidi ya 350 za taasisi za umma, ikiwemo tovuti kuu ya serikali na tovuti kuu ya ajira. Aidha, baada ya mamlaka kutengeneza tovuti hizo, ni jukumu la taasisi husika kuhuisha taarifa kwenye tovuti zao. Mamlaka inasimamia masuala ya kiufundi katika tovuti hizo kuhakikisha kwamba zinapatikana wakati wote. Aidha, mamlaka inasimamia uendeshaji na uendelezaji miundombinu ya pamoja ya TEHAMA inayotumiwa na taasisi mbalimbali za umma kwa pamoja, hivyo kupunguza gharama kwa serikali kwa kuzuia kila taasisi kuwa na miundombinu yake. Ndugu wanahabari, pamoja na kuwa majukumu ya mamlaka hufanyika kila siku, lakini pia mamlaka hushiriki katika matukio mbalimbali ya kitaifa. Baadhi ya matukio ya kitaifa ambayo mamlaka imeshiriki kikamilifu na kuleta tija kwa taifa ni pamoja na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambayo ilifanyika kidijitali na kuleta matokeo mazuri pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani kupitia kampeni ya Royal Tour ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tunafanya yote kwa kuchapisha matangazo ya kuhamasisha utalii kupitia kurasa mbalimbali kama kurasa ya mailing system na kurasa za e-office na zile nyingine zote ambazo tunazimanage. Ndugu wanahabari, serikali kupitia mamlaka ya serikali mtandao imesaidia huduma nyingi za serikali kupatikana kwa haraka na mahali popote kama ambavyo nimeeleza hapo awali. Aidha, mamlaka itaendelea kutekeleza azma ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunaijenga serikali ya kidijitali. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha tunaijenga serikali ya kidijitali katika kipindi cha miaka 10 ijayo, mamlaka itaandaa na kutekeleza mikakati madhubuti ili kuimarisha zaidi utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao kwa kuwa na maeneo matano makubwa ya kuweza kuleta mabadiliko. La kwanza, kuwa na sehemu moja ambayo huduma mtandao zote zinapatikana. Eneo la pili, kuwa na uwezo wa kutumia teknolojia mpya zinazoibuka hasa zile za akili bandia, sarafu za kidijitali na teknolojia za kifedha ili kuwezesha maboresho ya kiutendaji katika taasisi za umma na utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Eneo la tatu, kuwa na vijana wa Kitanzania wenye uwezo mkubwa wa ubunifu katika utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao. Eneo la nne, uzalishaji wa vifaa na miundombinu ya TEHAMA, yani hardware ndani ya Tanzania. Eneo la tano, mifumo na miundombinu ya serikali mtandao iliyo bora na imara zaidi. Sasa katika kutekeleza hayo maeneo matano, Maeneo yetu ya kipaumbele nitataja maeneo 6 ya kipaumbele ili kutekeleza haya ambayo tumeeleza hapo. La kwanza ni kuendelea kusimamia utekelezaji wa sheria, kanuni, miongozo ya serikali mtandao kwa taasisi zote za umma, ikiwa ni pamoja na kupitia na kukagua miradi na mifumo ya TEHAMA ya kimkakati, kisekta na kitaasisi ili kuhakikisha kuwa imetengenezwa na inatumika kwa kufuata sheria, kanuni, viwango, miongozo iliyopo na kushauri maeneo ya kuboresha na kufuatilia utekelezaji wa ushauri huo. Eneo la pili la kipaumbele ni kupitia na kutathmini hali ya usalama wa mifumo na miundombinu ya serikali mtandao na kuzishauri taasisi za umma katika maeneo ya kuboresha pamoja na kufuatilia utekelezaji wake ili kuhakikisha kuwa mifumo na miundombinu ya TEHAMA inayotoa huduma kwa wananchi inafanya kazi wakati wote kwa ufanisi na usalama. Eneo la tatu ni kuendelea kuunganisha mifumo ya taasisi za umma kwenye mfumo wa serikali wa kubadilishana taarifa ili mifumo hiyo iweze kubadilishana taarifa pale inapohitajika. Eneo la nne, kuendeleza shughuli za tafiti na ubunifu katika matumizi ya teknolojia mpya za TEHAMA ili kuibua huduma mpya kwa umma, kuwezesha matumizi sahihi ya teknolojia mpya zinazoibuka. Eneo la tano, kujenga mifumo tumizi ya kisekta kwa kushirikiana na sekta husika ili kupunguza wingi wa mifumo na kuboresha utendaji ndani ya sekta na kuiwezesha kubadilishana taarifa na mifumo ya sekta nyingine pale inapohitajika. Eneo la mwisho la kipaumbele ni kupanua uwezo wa mtandao wa mawasiliano wa serikali, yani government network, na kuufikisha katika wilaya zote nchini ili kurahisisha utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao na kuwafikishia huduma wananchi wote popote walipo kwa teknolojia rahisi na kwa yeyote, kwa simu hata alionao, hata kama sio smartphone. Lakini huduma zetu zote tumeziweka kwamba mwenye smartphone aweze kupata na ambaye hana smartphone na simu ya kawaida ile aweze kuzipata kupitia *152*00 alama ya reli. Jingine ni hiyo kupewa control number. Tumekaa na TAMISEMI, tumekubaliana tatizo kubwa liko kwenye halmashauri na kwenye ofisi za ardhi. Kwa mtu anaenda anaambiwa control number huwezi kupata sababu mtandao uko chini. Sasa hapo kuna vitu viwili. Inawezekana kweli kuwa na tatizo, inawezekana ikawa ni mtu. Sasa tunataka kuondoa hiyo. Tumechukua hatua mbili. Ya kwanza, tunazipull zile halmashauri zote. Tunafanya kazi pamoja na TTCL. Tunaleta zile halmashauri zote, vile vituo vyote vinavyotoa huduma, tutakuwa tuna dashboard, tunaangalia kila kituo, kile kifaa kinachotoa huduma pale, kama kweli kiko chini au kiko on. Kwa hiyo dashboard itakuwa iko kwetu sisi, iko TAMISEMI, iko pia ofisi yoyote ambayo watahitaji kuona. Ili hata mtu akifika hapa ofisi ya ardhi anataka control number, anaambiwa sijui mfumo uko chini, akiripoti kweli sisi tunaweza tukaangalia tukajua kweli hii kitu hapa kuna tatizo. Lakini hilo ni moja. La pili ni kuhakikisha kwamba TAMISEMI tunaanza kutumia mfumo unaitwa Tausi, ambao utaondoa ile mtu kwenda kuomba control number. Atakuwa anapewa control number mwenyewe, self service. Kwa hizo ni approach mbili tunaenda nazo, kwamba kwanza tudhibiti pale ambapo mtu kweli anasema mfumo uko chini, lakini kumbe ukitoka hujafika mlangoni mfumo umerudi, sio sawa. Sasa hiyo tunafanya kwa hiyo monitoring ambayo tunasema kuna dashboard. Tena ndani ya miezi miwili hii itakuwa tayari. Kwa tutakuwa tuna monitor hizo center zote zinazotoa huduma, tutakuwa tunaangalia na sisi tutaweza kujua hata mapema zaidi, hata mtu hajaenda, kwamba kuna center fulani ina tatizo. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini ya pili ni hiyo ya kwenye halmashauri kuanza kutumia Tausi. Mpaka sasa hivi wamesha roll out kwenye halmashauri 118 kati ya 184. Kwa hiyo tuko kwenye hizo approach mbili na tunafanya kazi kwa karibu na wenzetu wa TAMISEMI na TTCL kuhakikisha tunaboresha hilo.
Hello, naitwa Salome Mlay kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tuna rekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na events mbalimbali.
Tunapatikana Dodoma mjini, njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.